Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Tafsiri sahihi ya utani wa jadi ndio kitu ambacho kinaonekana hapa, kama anavyokuambia mpira, lakini pia unaunganisha watu kama unavyoona hapo. Huyu anaitwa Baba Rabiat au bado tukuite shetani wa Yanga, lakini pia tunamuona hapo yuko na rafiki yake ambaye kila siku waga wanakuwa wote. Bwana, mambo vipi?
Mimi naitwa Drive.
Drive.
Drive endesha.
Ndio jina lako sasa hivi.
Kwa kifupi mimi nimefurahi kwa siku ya leo, imekuwa ni siku nzuri Pacome Day. Nilipopita kote kwenye madaradara mpaka Marekani kote, watu wote wanaojielewa wenye akili timamu. Yaani kila mtu mwenye akili timamu duniani kaweka Pacome Day. Hapo mpaka sasa hivi sielewi kwa nini yani. Bush kaweka Pacome.
Wewe mbona bichi yako haieleweki? Yaani mbona kama iko kwa mbali sana?
Hata yani nakwambia Bush mwenyewe kaweka Pacome Day. Inani huyu hapa Obama kaweka Pacome Day. Day.
Hebu tuonyeshe bichi yako kwenye kamera. Hebu.
Si hapa.
Bleach.
Si hapa.
Sasa leo vipi leo tunaingiaje leo dhidi ya Mwarabu ambaye tayari alishawaibisha goli 3-0 akiwa kule kwao?
Huyu Mwarabu alimpiga tatu kwake. Siwezi kukataa. Lakini mimi hapa namfunga goli moja. Kama wanaobeti wanataka kuwa matajiri, waweke hela wanisikilize mimi. Goli nili moja, lazima niwafunge. Na wahakikishia kabisa, lazima nifanyeje? Niwafunge. Mtita, mimi naitwa Idrisa. Shetani jina la urudisho tu.
Kuna ile moja ulitabiri lakini wanasema ulibahatisha. Mbona unatembea na goli moja moja tu?
Mimi najua kikosi kwamba hiki kiko hivi kiko hivi. Leo ni goli moja moja. Kama una beti beti ili upate mapesa au niweke hadi?
Weka hadi, weka hadi.
Niweke hadi?
Weka hadi, weka hadi, weka hadi.
Ndugu mwandishi wa habari, mnataka hadi?
Hey, weka hadi.
William.
Ati ya nini shetani tena?
Ili aamini kabisa kwamba anachokiongea kitatokea. Ndugu mwandishi wa habari.
Kwani wewe muamini?
Aweke hadi. Mimi namwamini sana jamaa kwenye hadi. Ameshatabiri karibia hadi mbili zimetimia, kwa hiyo habahatishi, ana uhakika. Nataka aweke hadi kwenye mechi yake.
Kwa hiyo umekuja kumsupport mtani wako hapa.
Kwanza tu mimi nasikitika sana, unajua jamaa tulimpaka nani bleach ilimuunguza. Umeona mpaka utosi. Umeona utosi, mpaka utosi unadunda. Bleach unajua inaunguza sana. Kwa hiyo tukamnyoa nywele, sasa hivi tuliompaka ni rangi ya vitumbua. Hii sio bleach.
Unajua
Hii ni rangi ya vitumbua tuliompaka wewe ndugu yangu.
ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niongelee Simba kidogo. Unajua mtu kama Saido. Saido anaweza kukimbia sekunde 7, lakini sekunde ya 8 anakuwa ashachoka. Anaenda anajigonga kwa mtu, anadondoka. Sasa marefu hao wanaangalia, wamjue udhaifu wake, kachoka, anapigiwa filimbi. Kanuti anawahi kuchoka ubongo. Yaani akigeuka mara pili ubongo unachoka, anapiga kwenye mwamba. Tukiangalia beki yule, huyu beki tatizo kajikilimu sana, pumzi itoki vizuri, Inonga. Chama kazoea uwanja wa hapa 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 na kupiga machenga ndio alipozoea, huku hamna chochote. Sasa Simba sipotimua wachezaji wote, ikambakiza Kibu Denis, watafeli.
Kibu Denis ndio mchezaji peke yake.
Kibu Denis naye mimi maneno yangu naomba avunjike hata mguu au aumwe mgongo maisha yake yote ili asije akanisumbua, kwa kuwa tangu tarehe 16 alivyonifunga mpaka leo namwombea mabaya na hata nifunga tena. Kwa kifupi Simba klabu bingwa hata ingia robo kwa kikosi chake. Haingii robo na ingii. Sasa leo angalie pira nitalipiga mimi. Huyu Mwarabu nampiga goli hili moja. Yeye kasuru kule. Sasa atalia kama mimi ni kidume.
Lakini unataka umpige goli 3 bwana ili uweze kufuzu leo moja kwa moja.
Mimi siwezi kuongea uongo mbele ya media nikafurahisha watu. Goli niliona mimi nili na hata beti. Hela usipoipata nipe mimi. Na nisipofunga goli moja nikifungwa, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue chumvi paketi 300, wanikamate kwa nguvu, wanachamishe mdomo, wachukue yale machumvi waniweke yote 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 waniweke. Na serikali ya jamhuri ikifika pale kakuta wananionea, naomba isiingilie. Na usipofanya hivyo wananiogopa. Nakwambieni ukweli, nisiposhinda goli moja hili wafanye hivyo, naweka ahadi kabisa. William ananisikia.
Unamsikia mtani wako?
Nje ya uwanja Yanga wameshinda 3 mpaka sasa hivi. Ila baada ya dakika 90 kitu pekee ambacho Yanga watakuwa wamefanikisha kushinda ni kuwapakaza watu bleach na kuwaunguza. Umeona mzee wa watu wamemuunguza na bleach mpaka ananuka ubongo. Bleach imemuunguza sana bleach mpaka utosi, umeona utosi unadunda. Mimi siku zote kwenye tasnia ya usemaji nasema Ally Kamwe bado ni mdogo, anatakiwa ajifunze kutoka kwa Ahmed Ally. Umeona itaniwia karibia miaka 10 kumuelewesha binti yangu kwamba haya madude ambao wametuvalisha haya na kuwaweka watu nywele nyeupe hawa ni
Wewe kwanza umesupport.
Hili la ndugu yangu baada ya kuungua tulimpiga kilaka hapa, baada ya kuungua na bleach tukampiga kilaka, afu ndo kama nimnunulie ili kusudi. Kwa sasa nimemshikia jeraha lipone ili kusudi niweze kumpa bleach, kumpa nani yake.
Ndugu mwandishi habari, subiri nimjibu.
Mechi ni ngumu sana.
Akili moja, mwanadamu tuna akili 10. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa na akili zote za viongozi wa Simba. Ukiongeza na wa pili ni sawa na akili zote za viongozi na washabiki wote wa Simba. Ndo akili ya Ally Kamwe. Waangalia Pacome Dei, watu wana masaruni leo wanaongeza mahela huko. Ally Kamwe kainua uchumi. Leo hii hapo watu wanaingiza mahela huko kwenye masaruni. Yaani wewe Jay-Z anaweka Pacome. Rihanna kaweka Pacome. Mtoto kazaliwa leo katoto kaweka Pacome. Kuna maiti inaenda kuzikwa inawekwa Pacome. Yaani mpaka mtu na ng'ombe wanaweka Pacome, madaladala Pacome. Yaani watu upenzi wa Yanga. Mapenzi. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee kitu. Ninachokiongea kama ni uongo, naomba muongee ukweli. Wana Yanga mnanisikiliza kwa vyombo vya habari. Kila mtu ana mpenzi wake, kila mtu mpenzi wake hawezi kukaa mwaka, atakuuza, atakuumiza, atapokea simu pembeni. Lakini da Yanga Africa tuna misimu mitatu. Yanga shatusi. Yanga shatusi, ndugu mwandishi wa habari. Tunadaiwa makausha damu, watu tuna mariba, mawazo pa kutuweka hatuna. Watu wanakuja kutudai mpaka tunakuimbia vyumba, lakini Yanga inakuja kutufurahisha. Mimi sina 50,000 kila siku ya kwenda kunywa pombe, kuchukua watoto wazuri, sina. Lakini da Yanga Africa ni bure tu, ninapiga pasi zilizonyoka. Kwa nini siipende da Yanga Africa? Ndio maana nasema hivi, naombeni wana Yanga wote, kila mwana Yanga popote ulipo duniani, namuombeeni dua asiumwe hata malaria hata mafua. Ila wana Simba wote waumwe malaria waende wakalazwe huko. Ile wasife. Wao wanaumwa umwa tu, ya umwe umwe tu, nisikie tu anaumwa malaria. Kama kuna mwana Simba, mwana Yanga asiumwe, naomba Ally Kamwe Mwenyezi Mungu, yani maisha yake yote kwanza afikishe 100, miaka 100 na sekunde 5 ndio hiyo miaka yake ya kuishi. Naomba Mungu yani maradhi yake yote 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 aliyotupostia nini? Mpe mimi. Kama anayo Ally Kamwe. Ali Kamwe mimi kanifurahisha. Yaani unaona pale pale kuna Pacome Dei pale watu wanaweka pichi bure. Unajua pichi kama kuna kidada kimoja kizuri kikushikishika kichwa kama hujaleta milioni 1. China tushikashika bure tu, Yanga shalipa. Mpaka sometime nakaa nawaza hivi Yanga ifilisiki kweli? Inatupeleka uwanjani bure. Mimi juzi Ally Kamwe kanipa 300,000. Kaja kaniongeza 400,000. Japo na huyu aga ananisaidia. Yaani mpaka nataka najiuliza, mfano mtu kama Aziz Ki analipwa sio milioni 30. Juzi sio kuna wamesaidia misaada, wamejenga kanisa bilioni 2. Mpaka nakaa najiuliza wanalipa wachezaji. Hivi hela wanazitoa wapi? Kumbe ni kwa ajili ya Yanga Africa inafanya vizuri. Mimi nilikuwa naomba jezi itayotengenezwa wasiuze 35,000, ni hela ndogo. Da Yanga Africa bidi jezi ifike 200,000 watu tunanunua. Hey, lakini jezi ya Simba, ndugu mwandishi habari, niko lazima nitembee utupu kuliko kuvaa jezi ya Simba. Jezi mbaya, mbovu. Kwanza unaweza ukapigwa na radi mvua ikiwa inanyesha. Hiyo ni comedy. Ila kama unataka kubeti, kama unataka pesa, nisikilizeni. Kaipost sasa hivi. Nakwambia hivi, beti goli moja leo Mwarabu anakufa, weka hela utapata. Usipopata nitakurudishia hela zako zote. Washabiki wa Simba mtaponiona nisiposhinda goli moja, nunueni chumvi pakiti 200, nikamate kwa nguvu, wachamesheni mdomo, kata, niwekeni chumvi huku. Na serikali ikiona naonewa isiingilie kama sifungi goli moja.
Unasema?
Nimemaliza Baba Rabiat.
Unasema?
Narudieni tena la mwisho. William, narudieni kwa akili yangu timamu.
Naam.
Nisipofunga goli moja, ndugu mwandishi wa habari, naomba washabiki wa Simba wataponiona niwe uvunguni wa kitanda kwenye daladala, wanunue chumvi, nimeweka hadi ndogo, pakiti 100, wazikatekate waweke kwenye ndoo, wanipigishe magoti, waniachamishe hivi na maji lita 3, wanimiminie chumvi. Wamimine. Nikitaka kufa serikali ikaja. Serikali nawaomba jamani, msiingilie nikiwa napewa adhabu. Wasiingilie serikali kama sishindi goli ile. Nashinda goli ili beti upate maisha wewe. Nisikilizeni mimi, sisi tumepewa vipaji vya kuangalia goli ni hili. Haya, mliona nilio post niliyosema juzi kwamba Simba tasuru. Kama kuna mtu aliyoiona nyoshe mkono. Nilisemaje? Nilisema Simba asiposhinda kule, asiposuru kule, waniminye korodani. Wataziminya au nimetusi?
Na ndio maana Kanuti alikosa goli.
Alikosa goli. Oh, nafikiri watu tunaenda kule Kawe tunaandika majina 12 Simba. Oh, siongei mengi.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.